Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5? Natumai mzima wa afya. Niko na Steve Nyerere. Steve unaweza kusema ni master plan kwa upande wa Bongo Movie, ni kijana machachari sana. Mambo vipi Steve?
Hapo mambo yasemaje?
Safi, kwema kabisa.
Ah, salama kabisa.
Okay. Bongo Movie kunasemaje huko kwanza?
Ah, tupo tunaendelea vizuri.
Okay.
Na maisha yanaendelea.
Okay.
Yes, na tunajitahidi kutanua wigo wetu wa kuhakikisha kwamba kazi zetu zinakuwa ziko katika hali ambayo Watanzania wanaikubali, na hilo nadhani tumeanza kufanikiwa.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo rasmi pia kwa upande wako tutaanza kuona kwenye movie pia, kwa sababu ni muda mrefu sana pia ulikuwa unatengeneza mikakati ya kurudi upya.
Ah, ni kweli, lakini bado kidogo najipa subira kwa sababu kuna vitu ambavyo navipanga viwe na namuomba Mwenyezi Mungu viwe.
Nje ya movie ni unafanya issue gani? Kwa sababu maisha yako naona ni tofauti na wasanii wenzako. Steve unanawili, ndio maana nakwambia ni master plan, yani ni tofauti na wasanii wengine. Njia kidogo naona kwako pia haipitipiti. Kulikoni mzee?
Lazima kwanza ujishughulishe. Unapotegemea kazi moja, mafanikio nayo yanakwenda kwa nani sana, kwa utaratibu sana. Lazima ujishughulishe kwenye fursa ambayo ndani ya nchi yetu chini ya Rais John Pombe Magufuli kuna fursa nyingi sana. Kuna fursa ya viwanda, umeshanielewa? Lazima ujishughulishe. Kuna fursa ya kufanya kazi, kauli na lazima tufanye kazi. Kuna fursa nyingi sana ambazo kama kijana una uwezo wa kuzitekeleza. Vijana wengi wamebweteka kukaa kijiweni na kutafsiri maisha magumu. Maisha mepesi sana. Ukiyasema magumu yatakuja kweli kwa ugumu wake. Ukiyasema mepesi yatakubeba kwa wepesi wake. Ugumu ubaki rohoni kwako, lakini hakunaga maisha magumu duniani. Lini maisha yalikuwa mepesi? Toka history, toka tumezaliwa, lini maisha yalikuwa mepesi? Ukiona wote waliofanya maisha mepesi wako jela. Wote waliokuwa wanapata hela kwa kutumia maisha mepesi wako jela. Waliobaki ni wale ambao wamekubaliana na maisha magumu na wana struggle. Kwa hiyo sasa sisi tunapokubaliana kwamba kuna fursa, tunazitumia hizi fursa na hatutegemei kazi moja. Umeshanielewa? Tunaweza tukajiajiri saa 6 mpaka saa 7 umefanya kazi hii, saa 7 mpaka saa 9 umefanya kazi hii, saa 10 mpaka 11 umefanya kazi. Katika kazi tatu huwezi kukosa ndondondo sio chururu. Sasa wasanii wengi wanategemea kazi moja. Unategemea filamu, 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 unakuwa sio mbunifu. Kesho soko la filamu likishuka ndio unaanza kulalamika. Lakini ungekuwa na kazi 3 au 4 au 5, inamaanisha hata hiki kikishuka, hiki kingine kinafanyaje? Kinapanda. Umeshanielewa? Ndani ya filamu kuna ubunifu mwingi kwa sababu tayari unakuwa ni kioo cha jamii. Ndani ya filamu kuna ubunifu mwingi. Unaweza ukawa producer wa vipindi vyako kwa television mbalimbali. Huyo ni mcheza filamu. Umeshanielewa? Kwa sababu mcheza filamu ni mbunifu. Mcheza filamu, actor yoyote, yani ana view ya vision ya mbali. Umeshanielewa? Kwa hiyo anaweza akatengeneza vipindi vyake vikawa vinarushwa kwenye television, talk show zikawa zinarushwa kwenye television, lakini vile vile anaweza akawa mbunifu, labda ana maduka yake ya nguo, ana nini. Kwa hiyo hivyo vyote hivyo vinakuja kutokana na kitu hiki kimoja, actor. Umeshanielewa? Kwa hiyo filamu ikifa ana tamthilia. Tamthilia ikifa ana vipindi vya talk show. Talk show ikifa ana maduka yake ambayo ile brand inazunguka. Umeshanielewa? Ile brand ya jina lake linafanyaje? Linauza kuzunguka na mzunguko wa fedha. Sasa watu wengi wanashindwa hilo kulitumia. Wanashindwa hilo kulitumia, kwa hiyo linakuwa mimi naweza kusema kwamba linakuwa linawatesa watu wengi. Ndio maana unakuta soko la filamu likishuka hivi, wanaolalamika ni wengi. Wengi sana. Ah, limeshuka, hatuuzi sokoni, hatu. Ulitengeneza brand ya sokoni kufanya kazi mbalimbali.
Okay. Tukitoka nje kidogo, pia Steve ni mkereketwa, mwanachama na ni kada wa CCM na ni kada haswa, maana tumeona kuna vitu ambavyo unaviandika vile vya kutoka moyoni mwako. CCM ndani ya moyo wako uko kiasi gani kwanza?
Nimezaliwa nimekikuta chama tawala. Nimezaliwa nimekikuta chama tawala. Nimekuwa katika mazingira na mikono ya chama tawala. Nimemaliza elimu yangu chama tawala kiwa kinaongoza. Nimeanza kujitegemea chama tawala kiwa kinaongoza. Kwa hiyo ule utawala wa chama tawala umenitawala mpaka mimi. Sina budi kuona kitu ambacho nimezaliwa nimekikuta na kimesimama kwenye mstari ulionyooka, nika misbehave kusema kwamba hakifai. Sina budi. Kwa hiyo lazima nikiheshimu kitu ambacho nimekikuta kikiwa kimesimama kwenye miko.
Kama kinakosea tutakisema.
Ila unaweza kukosoa?
Naweza nasema tu kwamba hapa jamani, hapa tunakosea hapa. Kwa ajili gani? Sifa yangu ya kusema sitaki hiki chama changu kiteteleke, nataka kiwe kibaki kama nilivyo kikuta. Umeshanielewa? Kibaki katika mstari ulionyoka, kibaki katika shangwe na vigelegele, kibaki kutuchagulia viongozi bora kama walivyotuchagulia John Pombe Magufuli. Kwa hiyo si walazimishi na wasanii wenzangu au wafuasi wangu wa uzalendo kwamba nao wawe chama tawala. Hapana, mapenzi ya chama yako mwenyewe rohoni mwako. Umeshanielewa? Na sanaa yangu haihusiani na chama, kipaji changu hakihusiani na chama. Roho yangu imetamani chama.